Unajua Juma Mgunda amefanya kazi kubwa, na kama mambo yanaenda vizuri, unajua kuna vitu viwili vitatu kwenye mpira.
Yes, hii ni Zuma Online TV. Hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujuza taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea kwa siku hii ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajiunganisha na familia hii kubwa, lakini pia nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili na wewe uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Leo niko na habari kubwa zaidi kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni siku chache tokea ilipoweza kufuzu kwenda hatua ya makundi katika michuano ya Afrika. Bosi wa klabu hiyo Mohamed Dewji, ama rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji, ameweza kuzungumzia ushindi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na kocha Juma Mgunda, kocha ambaye ameonekana kufanya vizuri katika michuano hii ya Afrika, lakini pia katika ligi ya nyumbani ama ligi ile ya ndani ya NBC. Hata hivyo, wiki chache zilizopita msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, hapa namzungumzia Ahmed Ali, aliweza kuzungumzia ishu nzima ya kuweza kusalia na kocha Juma Mgunda ambaye ameonekana kufanya vizuri, na alieleza kwamba mchakato kwa sasa wa kumtafuta kocha mpya wa kuinoa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi umesitishwa kwa muda mara baada ya Juma Mgunda kuweza kuonyesha kile ambacho Simba ilikuwa inakitaraji ama Simba ilikuwa inakitamani. Hivyo bosi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ama mwekezaji huyo wa Wekundu wa Msimbazi naye pia ameweza kuzungumzia ishu hiyo nzima ya Juma Mgunda. Cha msingi endelea kusalia upate habari hii kwa undani zaidi, na nikujuze tu mtazamaji wa Zuma Online TV, tuko na habari nyingi za moto na kede kede, lakini nikukumbushe pia ukiwa umesubscribe basi unakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu zote za msingi. Basi moja kwa moja tuanze na taarifa hii. Huyu hapa Mohamed Dewji, bosi huyu ama mwekezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, akizungumzia matokeo ya Simba dhidi ya Primeiro de Agosto, lakini pia hapo akizungumza kuhusiana na ishu nzima ya Juma Mgunda, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye tunaelezwa ni kocha wa muda, lakini kwa sasa anakwenda kupewa kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Mohamed Dewji.
Mambo ni mapangilio. Tumekuwa tumejiweka sawa, tumechora ramani ya muda mrefu, muda mfupi, na miaka 5 hapa sasa tunafikia kwamba hii ni mara 4 tunafika kwenye makundi, lakini tuna experience kubwa na hii mashindano. Kwa hivyo tunaomba tu tujipange. Kwa nini? Sawa, wote tuna furaha, lakini tujue na tufahamu kwamba furaha ya wanasimba na Watanzania ni sio tu kufika kwenye makundi, na lazima tutapambana na magiant, lakini na sisi wenyewe ni magiant. Kwa hivyo lazima tupambane, lazima tupambane. Mimi huwa narudia kusema, na mara nyingi mwanzoni wa miaka 5 nilikuwa nasema bana, tunataka Simba iwe mabingwa wa Afrika. Watu wengine walikuwa waamini, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwenye hii hatua, na kufika kwenye hiyo hatua tunakuwa tumepata ushindani, lakini pia tunaweza kufanikiwa. Kwa hivyo lazima tujiamini kwamba Simba ina mema nyingi ya kuja zaidi huko usoni. Juma Mgunda amefanya kazi nzuri sana. Wote mnafahamu kwamba tumepita na makocha mengi wengi sana, lakini yeye amekuwa ameshirikiana vizuri na wachezaji. Kwa hiyo mimi namheshimu na Mungu akinijalia nataka nikutane naye nimsikilize, lakini kwa sasa hivi we are very happy ambacho yeye anachofanya. Kwa hiyo tutashirikiana naye. Lakini unajua Juma Mgunda amefanya kazi kubwa, na kama mambo yanaenda vizuri, unajua kuna vitu viwili vitatu kwenye mpira, lakini kwa namna moja au nyingine ameweza sana kuimudu Simba. Kwa hiyo bado haya majadiliano tunaendelea nayo, lakini tutakutana naye ili wote tukae sawa.
Yes, inaonekana Juma Mgunda tayari amekwisha kuaminika na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hivyo huenda akasalia ama akaendelea kufundisha klabu hiyo mara baada ya makubaliano na mazungumzo kufanyika kati ya pande zote mbili, kati ya Juma Mgunda pamoja Na viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umeweka komenti yako. Naomba basi nisome komenti za wadau mbalimbali ambazo wameweza kuzituma kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Wewe ambao hujatuma, hakikisha unaendelea kutuma. Komenti ni nyingi, lakini tutazisoma. Haya, huyu anaitwa Spoti Leo anasema noma sana. Haya, asante sana Spoti Leo kwa ujumbe wako huo. Huyu anaitwa Brand Online TV ameweka emoji ya moto. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Charles Kuyeko anasema Simba wangemleta Bobos pia, ambaye wakiwa na Manzoki wanaelewana sana. Sasa naona Yanga wanaanza kumfuatilia kwa karibu zaidi, lakini Simba ndio waliomtaka kwanza mwaka huu mwanzoni. Haya, amezungumzia ishu nzima ya Bobos na Manzoki kuweza kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Juma Shaban anasema Simba baba lao. Haya, asante sana Juma Shaban, nimeona ujumbe wako. Haya, asante sana pia Halima Kiwelu, nimeona ujumbe wako. Adrian Dunguru pia nimeona ujumbe wako. Endelea kufuatilia Zuma Online TV. Huyu anaitwa Msafiri Eric anasema alini. Haya, asante sana Msafiri. Haya, huyu anaitwa Kamufum Boy anasema mimi ni Kamfum, Simba ushindi. Haya, tayari walikwisha kushinda dhidi ya De Agosto. Huyu anaitwa Mikdad Mhando anasema do not discourage Mgunda for we love him. Haya, ndivyo alivyoandika. Ni kuhusiana na ishu nzima ya kocha Juma Mgunda na namna ambavyo ameweza kuifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kung'ara katika michuano ya ndani pamoja na ile michuano ya nje. Nikushukuru sana mwana Zuma Online TV, endelea kuweka comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma kupitia hapa hapa Zuma Online TV, usiache tafadhali. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia kubwa ya Zuma Online TV. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, hakikisha unabonyeza alama hiyo ya subscribe na kaalama hako ka kengele ili uweze kupata taarifa zote za msingi hasa za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema kabisa na nikushukuru kwa kuwa na mimi.